Tezo oye! Tezo mambo! Muko ngangari, muko ngangari kinoma. Hebu tusalimiane na mkono mpaka juu ya mlima kule. Asante. Mimi nataka niseme machache. Jambo la kwanza, nataka nimshukuru Rais kwa kuja hapa Tezo leo. Jambo la pili niseme, mimi nimepewa kazi kubwa ya kuwatumikia wavuvi wetu na kubadilisha maisha yao. So Mheshimiwa Rais, hapa ndani ya Kilifi hii umetupatia milioni 255, 255 million ya kujenga landing site. Landing site hiyo itakuwa na mahali pa kuweka maboti yetu, kufunga boti. Landing site hiyo itakuwa na mahali ya mapumziko kwa wavuvi wetu. Landing site hiyo itakuwa na uwezo wa kutengeza barafu kwa wavuvi wetu. Landing site hiyo itakuwa na uwezo wa kutengeza samaki ili ziende sokoni. Wavuvi wetu wa Kilifi hapa hawawezi tena kupoteza kamwe uvuvi kwa sababu ya kukosa mahali pa kuweka samaki. Hiyo ni mzuri, si mzuri? Hiyo ni poa, si poa? Na Mheshimiwa Rais, hii ni mwanzo tu, mpango wa kuweka kila constituency yenye ufuo wa bahari nafasi ya wavuvi kuendelea, tuko nao. Mheshimiwa Rais, hapa Kilifi kumejaa madini mingi sana hapa. Hapa kumejaa madini mingi sana. Na juzi tu tumepeana hapa kampuni ya kujenga simiti katika constituency ya Kilifi South. Nataka kusema itafunguka, itapatia vijana kazi, itapatia jamii uwezo wa kujiendeleza. Si namna hiyo? Sasa mi nasema kama Rais Ruto analeta usawa wa maendeleo, usawa wa nini? Si hata usawa wa siasa uje, si ndio? Iwe siasa wa usawa wa maendeleo, alafu baadaye usawa wa nini? Mimi nauliza sasa, kama sisi watu wa jimbo la Pwani tukisimama imara usiku, mchana, jua, mvua, asubuhi, jioni, noma mbaya na William Ruto, si hata yeye atakuja kusimama na sisi siku za usoni? Si namna hiyo? Ama nyie hamtaki kuwa rais siku moja? Sasa njia ya mtu Mkenya yoyote wa kutoka Turkana, wa kutoka Tharaka Nithi, wa kutoka Kwale, wa kutoka Mombasa, wa kutoka Kilifi anaweza kuwa rais siku moja, ni wakati wa Kenya wameshikana wakawa kitu kimoja bila ya nini? Ukabila. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.